Ladies and gentlemen, popote mlipo, nina wasalimu hamjambo. Happy New Year, happy Sabbath. God bless you. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka, lakini hii leo ninaomba muweze kuniruhusu nizungumze nanyi kupitia kwa njia ya audio. Sababu ambayo imeweza kunifanya nizungumze na nyinyi wapenzi watazamaji, niko incognito, kwa lugha ya Kimombo wanaita incognito, lugha ya Kiswahili wanasema kwamba nipo mafichoni kidogo, yaani una operate kwa njia ambayo haionekani, kwa sababu siku ya Ijumaa tarehe 3 mwezi wa Januari mwaka 2024 nilipokuwa natoka studioni, barabara ambayo ipo karibu na afisi zetu za studio, nilipatana na gari aina ya Subaru, naweza nikasema. I think kuna wale ambao mnafuatilia community ya YouTube, niliweza kuwauliza hili ni gari gani. Wengi nimejaribu kuwauliza, wamenieleza hili gari ni Subaru. Sasa hatujui nia ya hili gari ni gani. So I was being advised that niende chini ya maji kidogo, so nimeamua kuzungumza na nyinyi kupitia kwa njia ya audio. Ninaamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Mnaelewa kwamba wakati huu Kenya yetu inazidi kupitia changamoto kubwa, haswa wale ambao wanajaribu kuambia serikali ukweli wanatekwa nyara. Kwa hivyo marafiki zangu hapa na pale kaniambia ni heri tuweze kuzungumza na nyinyi kwa njia ya audio. Karibu wiki mbili hivi nikitafuta afisi nyingine mahala ambapo tutakuwa tunafanyia kazi. Back to the normal discussion, wapenzi watazamaji. As we speak, chini ya siku tatu, siku ya Ijumaa na Jumamosi tarehe 4 mwezi wa Januari mwaka 2024, miili ya vijana ambao tunasema kwamba ni umri wa Gen Z imeweza kupatikana. Ni binadamu ambao walikuwa hai, lakini kipindi ambapo miili yao imeweza kupatikana wameaga dunia. Wapenzi watazamaji, hata nyinyi ni jaribu kuwaeleza. Mmoja ni wa umri wa miaka 24, mwingine ni wa umri, acha niweze kuangalia hapa hivi vizuri, ni kijana wa Gen Z tunaweza tukasema. Ian alikuwa ni kijana wa umri wa miaka 26, na kuna mwili mwingine umeweza kupatikana upande wa Kiambu. Tunaambiwa kwamba is a body of a young man unidentified. Miili hii inazidi kupatikana, wapenzi watazamaji, kipindi ambapo taifa letu linazidi kukabiliwa na mambo mengi sana. Vijana wa Gen Z wanatoweka, hawajulikani waliko. Mwili wa kwanza ni kijana mwenye anaitwa Ibrahim Hilali Mwiti, a missing activist found dead after 7 weeks search. Nasikia huyu kijana aliweza kutoweka wiki 7 ambazo zimeweza kupita na alipatikana siku ya Ijumaa tarehe 3 Januari akiwa ameaga dunia na mwili wake uliweza kupatikana. Familia iliweza kueleza. As the country has continued to find itself at odds as the incidences surrounding the cases of extrajudicial killings and forced disappearances continue to rise, with the latest being the death of the 24-year-old activist whose body was found at a mortuary 7 weeks after he went missing. Ibrahim Hilali Mwiti, an activist who was last seen Nairobi Central Business District in November last year 2024, was missing for a while before the family's search ended in a tragic discovery. The family disclosed that before his death, Mwiti, who was active on social media among hundreds of youths, made a living as delivery man after his disappearances.
The family launched a probe only to find their kin approximately 45 kilometers from where he was last seen. Huyu kijana aliweza kupatikana ama mwili wake uliweza kupatikana upande wa Thika Level 5 Hospital Mortuary, na alitoweka kutoka upande wa Nairobi CBD, ndipo aliweza kuonekana mwezi wa Novemba, mwezi wa 11 mwaka uliopita. Wapenzi watazamaji, huyu kijana alikuwa ni miongoni mwa vijana ambao walikuwa wanapiga serikali ya Bwana Rais William Ruto msasa. So kile ambacho kiliweza kumaliza uhai wake bado hakijaweza kutambulika, kwa sababu huyu kijana kulingana na mila pamoja na dini aliweza kuzikwa siku ya Ijumaa tarehe 3 Januari mwaka 2024, na familia iliweza kukataa mwili wake usifanyiwe upasuaji, yani postmortem, ili kiweza kubainika ni kitu gani ambacho kiliweza kumuua Bwana Ian wapenzi, yani Bwana Ibrahim Hilali Mwiti. Huyo ni kijana wa kwanza. Kijana wa pili, mpenzi mtazamaji, ni kijana kutoka kaunti ya Bomet, Rift Valley, mwenye anaitwa Ian. Ian, wapenzi watazamaji, kulingana na taarifa ambazo tunaambiwa aliweza kutoweka mnamo tarehe 31 Disemba mwaka 2024 alipokuwa kwenye mkesha, tunasema kwamba ni mkesha wa kukaribisha mwaka mpya. Familia ya Ian ilijaribu kumsaka mtoto wao, lakini juhudi zao za kuweza kumsaka mtoto wao zikaweza kuambulia patupu, kipindi ambapo waliweza kupata mwili wake. Na nielewe wapenzi watazamaji, mwili wake umeweza kupatikana siku ya Ijumamosi ya tarehe 4. Huyo ni kijana Ian kutoka upande wa Bomet. So huyu ni kijana naye aliweza kutoweka, wapenzi watazamaji. Sio eti kwamba aliweza kujificha, hapana, alitoweka ghafla. Hatujui mahala ambapo aliweza kupelekwa. Ni kijana ambaye alikuwa na 26 years old, alikuwa amegraduate, alikuwa ni engineer, na mwili wake umeweza kupatikana. Kijana wa tatu, ladies and gentlemen, kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupewa ni kwamba a body of a young unidentified man found dumped at the roadsides in Kawaida, Kiambu County. Unasikia mwili mwingine ambao bado hujaweza kutambulika umeweza kupatikana upande wa Kiambu kando ya barabara. Bado haijaweza kutambulika ni nani. Tunaachia hilo maafisa wa polisi waweze kulifanyia uchunguzi. Lakini haya yote, wapenzi watazamaji, yanatendeka kipindi ambapo vijana wa Gen Z wanazidi kupotea jamani. Vijana ambao wako mstari wa mbele kuweza kukosoa serikali ambayo iko mamlakani wanapotea. Kwa sababu wapenzi watazamaji, ukiweza kuangalia sasa hivi the political class wameweza kukuja pamoja na hakuna mtu ambaye anaweza akatutetea sisi kama Wakenya. So Gen Z wakaamua kuvaa viatu vya kuweza kupiga serikali msasa. Lakini sasa msasa ambao wanapiga serikali umeweza kusababisha wengine wanapatikana wakiwa wameuawa, wengine wanatishiwa. Mtu kama mimi, unaona, nimeweza kwenda chini ya maji kwa sababu niliweza kukumbana na gari. Sasa where are we heading as a country? Badala ya viongozi ambao tuko nao ambao wako mamlakani waweze kushughulikia, watuambie ni akina nani hawa ambao wanateka nyara. Kama ni serikali iweze kuachilia hao vijana, Viongozi ambao wako mamlakani wanazungumza mambo ambayo hayawezi yakaleta faida. Unasikia kiongozi mwenye yuko na akili anasimama na kusema kwamba the Gen Zs are abducting themselves. If the Gen Zs are abducting themselves, then why are they found dead? Kama wanaji abduct, mbona wanapatikana wakiwa wameaga dunia? Hilo ndilo swali ambalo nami nauliza. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Mnanielewa wapenzi watazamaji? Sijui wazo lako ni lipi? See you in the next video. But tafadhali mtuweke kwenye maombi.